Tuko uwanja ambao utachezewa mechi kesho ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Senegal. Lakini hapa ninaye Mwalubadu mchekeshaji, lakini mwenyewe ukipenda mwite mwenyekiti wa kamati ya roho mbaya. Mwalubadu, mambo vipi?
Swalama.
Umeingia lini?
Bana, mimi nimeingia hapa tangu leo asubuhi, niko hapa na kamati yangu nzito, ile kamati ya roho ya Kinyangarilo, roho ya Nzopata, tuko hapa Cairo.
Sasa ibako Manara, mko kamati moja, mko kamati tofauti?
Sasa hivi tena kamati imekuwa mzito. Wewe fikiria, changanya kamati yangu mimi alafu mchanganya na Manara pembeni. Wa Senegali kesho pale wajiandae. Ndio, kwa sisi tuko hapa na shughuli nzito iliyotuleta, nimeleta na waganga kutoka Songea. Wana visa, wana passport wako hapa. Shughuli yetu kubwa sisi tulileta hapa kuisupport timu yetu ya taifa, historia kubwa katika nchi yetu. Zaidi ya miaka 39 iliyopita hatujawahi kushiriki mashindano haya, kwa hiyo lazima sisi wote kama Watanzania tuwe kitu hiki kimoja. Na ndio maana sisi tuko hapa, na ndio maana unaona kama mimi mwenyekiti wa Kinyangarilo niko hapa.
Unawaambia nini Watanzania ambao wako nyumbani mnawakilisha nyinyi ambao mmekuja huku? Unawaambia nini?
Cha kwanza naomba Watanzania wenzangu, dua muhimu. Tumshirikishe Mwenyezi Mungu katika hili jambo, katika mechi ya kesho, alafu vile vile tusapoti kutoka mioyoni yetu kwa tulipo, kwenye televisheni, ukiwa nyumbani, mchukue mwanao kesho, yani kuanzia asubuhi. Mimi nitaka maofisini watu wote wamekula jezi za Taifa Stars. Wamekula Taifa Stars. No, kwa mimi kama nimekuja kama ambassador wa Asasi, lakini vile vile ni Mtanzania ambaye nimekuja kuisupport timu yangu. Kwa Watanzania mliokopo nyumbani, acheni mambo ya kigonjwa gonjwa. Sasa hivi jambo letu hili moja. Mwenyekiti wenu nipo kunishamaliza shughuli. Shughuli nishaimaliza mie.
Umetisha.
Swalama. Tukutane kesho hapa hapa.